Walimu wakuu wa shule za msingi na wakuu wa shule za sekondari katika wilaya ya Busega mkoani Simiyu wametakiwa kuwa wabunifu wa mipango ambayo itasaidia kuongeza ufaulu wa wanafunzi katika mitihani ya taifa. Wito huu umetolewa na afisa elimu mkoa wa Simiyu Mwalimu Halifa Shemahonge katika kikao kazi kilichowakutanisha walimu hao, maafisa elimu kata na maafisa elimu wilaya ya Busega kupeana mikakati ya kuongeza ufaulu wa wanafunzi wilaya ya Busega na mkoa wa Simiyu kwa ujumla.
Tuonyeshe njia. Tunachokifanya kama ni kufundisha, basi mkuu wa shule usionekane wewe ufundishaji wako uko chini. Katika moja ya mikakati ya kishule, basi ile ya mwalimu wa madarasa usisahau kuwatumia vizuri, lakini zaidi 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 fanyeni yote, ila uweke utaratibu mzuri wa kujifanyia tathmini ya kile unachokifanya na kuweka marekebisho pale ambapo hapakufanya vizuri.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Busega Ogada Magati anawataka walimu hawa kudhibiti hali ya utoro, huku akisisitiza swala la chakula cha mchana kwa wanafunzi.
Apeleke orodha ya wanafunzi ambao ni watoro na wale ambao wameandikishwa lakini hawajahudhuria shuleni ili tuweze kufanya majukumu yetu. Lakini pia na swala la chakula. Shule zetu bado tufanye vizuri hasa upande wa chakula. Unajua shida wazazi wanafikiri hata kipeleka shule chakula shuleni, anajua chakula kimeisha nyumbani. Kumbe kile chakula cha mtoto wake ambacho angekula nyumbani anaenda kukila shuleni. Kwa hiyo na hilo pia tuendelee kusisitiza ili tuweze kupata watoto. Mtoto akiwa na njaa hawezi kusoma vizuri.
Je, kupitia kikao hiki Busega inatoka na mwelekeo upi wa kuongeza ufaulu?
Tukijua tulipo, tutafute tunataka kufika wapi, na pale tunapotaka kufika tutafikaje. Hiki nimeshazungumza nao sana na tumeweka mipango, lakini sasa twende tukatekeleze wote kwa pamoja.
Unaposemwa semwa sana haileti afya. Ninajua tumeshasikia, na hasa kwa mitihani hii ya darasa la 7 na darasa la 4 na form 2. Form 2 pia tumekuwa tuna fluctuate kidogo, lakini tunapongeza sana kwa jitihada za form 4. Kila mara tunaendelea mbele.
Kwa matokeo ya mwaka jana, wilaya ya Busega haikufanya vizuri kitaaluma katika mitihani ya kitaifa kwa shule za msingi, kwani ilikuwa ya sita kati ya halmashauri sita za mkoa wa Simiyu. Shaban Lupimo, Star TV, Simiyu.